Mtazamaji, tupo na Mzee Kadege kama ilivyo ada. Mzee Kadege, linapotokea jambo la Yanga hashikiki hakamatiki. Na leo bwana, kwa nini tumemwita Mzee Kadege? Ni swala zima la waamuzi. Wamepangwa waamuzi. Ramadhani Kayoko yeye ni mwamuzi wa akiba. Alafu Mjuni Israeli Nkongo mwalimu huyu amepangwa kama mtathmini waamuzi. Lakini yupo mwamuzi mwingine kutoka Mtwara, kuna mwamuzi kutoka Dar es Salaam, hao ni waamuzi wasaidizi. Lakini lengo kubwa sio kuwataja hao waamuzi wengine. Lengo kubwa ni Nassoro Mwinchui. Huyu ni mwamuzi kutoka Tanga, anatambulika kutoka Tanga, ndio amepewa jukumu kubwa katika lile jopo la waamuzi, wenyewe wanaita mapilato, waliokwenda kusimamia mchezo wa dabi tarehe mosi ama tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 pale New Amaan Complex Zanzibar, ambapo Yanga watakuwa wenyeji wakiwaalika Simba Kariakoo Derby ikihamia kule Zanzibar. Nassoro Mwinchui ndio amepewa jukumu la kusimamia mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba. Maneno yamekuwa mengi sana Mzee Kadege. Hafai mzee, hana hadhi ya kuchezesha huu mchezo. Hebu wewe tuambie, na uzuri unamjua vizuri, hebu tuambie ni kweli anayozungumzwa kwamba hafai, hana hadhi ya kuchezesha mchezo wa Simba? Wao walitaka achezeshe nani?
Hii ni shida. Na hii shida ndo mara nyingi huwa nawaambia, kwa sababu uamuzi au refari ni taaluma. Uamuzi au refari ni taaluma. Mimi mwenyewe nilisomea ile. Wewe Nassoro Mwinchui unamsema huyo, mimi nilisomea darasa hili moja na anajua, na tukawa tumechezesha wote. Bahati nzuri mimi nikastaafu. Lakini ni mwamuzi mzuri mzuri na atachezesha vizuri, hawataamini. Ila wao pressure. Si nilikwambieni kwamba Simba sasa hivi wanarukaruka. Kwa sababu unaita mgogoro wote ni Simba huu. Oh, sijui mwamuzi ukafanyaje, sijui Nassoro Mwinchui atafanyaje, sijui mwamuzi ataamua vile vile ilivyopangwa. Sheria zipo 17. Nilishakwambieni kwamba uamuzi ukishakuwa refarii, hata uwe wa daraja la 4, ukipewa dabi kama ile unachezesha tu. Sheria ndio zile zile. Wao wasiwasi yao nini? Hii ni kurukaruka, kurukaruka uoga. Wao wanachofia kitu kikubwa. Wanachofia kitu kikubwa, kipigo wanachoenda kukipata. Sisi tulishagundua zamani tu. Sisi wazee wa Yanga tulishagundua kwamba hawa wataleta migogoro ya uamuzi, sijui nini, watasema hili, watasema hili, lakini kurukaruka kote kuogopa kipigo tu. Lakini mimi nasemaje, kipigo kiko pale pale. Mwamuzi awe Nassoro Mwinchui, atoke Misri kama alivyokuja kipindi kile. Kwa sababu atoka mwamuzi Misri hapa kilichotokea, si ndio vile vile tu. Oh, Tanzania hatuwataki waamuzi hapa, hatuwataki. Mwamuzi akatoka. Akatoka Misri akaja hapa. Kipigo kilikuwa kile kile tu. Kwa hiyo kufa ni kufa. Umekufia Muhimbili, umekufia Temeke, umekufia nyumbani, umekufia nyumbani kwako, umekufia siku kwenye maji, umefia siku shambani ulikuwa unalima, yani chochote kile, hicho kifo kipo pale pale. Kwa hiyo alikuwa anakimbia kifo, ndio anarukaruka kama maharage. Lakini maharage ukiona anarukaruka huko ndio kuiva kwake. Jana mimi nilikuwa pale bandari wakati wanavuka wanaelekea kule. Washatoa drone na Dodoma Jiji wamechanganyikiwa. Wanavuka sasa wanaelekea kule. Yaani watu wanyonge wanyonge wamepooza. Yaani mpaka aibu. Mimi naonea huruma tu. Wanajua, na kama ingekuwa TFF, kama ingekuwa TFF ya kuyumba yumba, wale mchezo ulikuwa unaahirishwa huo. Lakini TFF ilishatoa amri kwamba tarehe 1 Zanzibar kwenda kucheza big match. Kwa hiyo watu wote wako Zanzibar, Mwanza, Kigoma, Shinyanga, Tabora, sijui wapi kule, yani huko Nangwanda, sisi sijaona Mtwara, wote tumevuka kule, Wapemba wote wako pale. Mechi inakwenda kupiga tarehe 1 na mwamuzi ni huyo huyo Nassoro Mwinchui. Yeye atatenda haki tu. Si sheria zipo. Atakapoharibu kama unavyoona Israel Mkongo ndo msimamizi wa mchezo. Yule ndo atajua kwamba hapa karibu vipi karibu. Kwanza yule ni mwalimu wetu ujue. Mimi mwenyewe kanifundisha Israel Mkongo. Alikuwa anatusimamia pale TFF. Anatusimamia pale. Kwa hiyo wasirukeruke. Wewe kama umeshagundua kuna kifo, wasubiri kifo chao wapate tu. Wakipigwa goli zao 5, 6, 7 ni kitu cha kawaida. Sio walikula 5 hapa ndo wakaanza kuleta migogoro yote. Yaani huku ni kuogopa mechi. Sasa mtaogopa mpaka lini? Kwa sababu mechi hailishi tena. Lazima ipigwe tarehe 1 hii mechi. Wanatusumbua sasa hivi. Oh, si nini? Si nini? Tarehe 1 tunakwenda kuwafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea na hamtaamini waandishi wa habari. Mimi ndio ninayekwambieni. Sisi ndio Yanga bwana. Na ni kama nilivyokuambia kulikuwa na wazee 12 washatangulia. Wale wazee wapo kule mpaka hivi leo. Na mimi mwenyewe nikitoka hapa naelekea huko. Kwenda kuhakikisha hapa ninashinda ndani na nje. Hawa tumeshagundua. Kuna mwaka mimi nakumbuka wa Simba, kuna mwaka alifanyia kitendo kibaya sana. Tuliwafunga goli 3 mpaka off time. Goli 3. Matokeo yake wakarudisha kipindi cha pili, warudisha goli zote 3. Mimi siku nakwambia nilienda kulazwa pale Temeke, nimechanganyikiwa.
Yaani mimi nimechanganyikiwa, nikaenda kulazwa pale Temeke, nimekaa pale siku 5 hospitali pale.
Tena walikuwa na timu ya watoto wadogo kabisa.
Sindano sio yule, sina mazani sindano yule.
Kina Ramadhani Singano Messi alikuwa anamgeuza anavyotaka yo ndani. Mwaka 2013 yule.
Alafu nakuona mtu mmoja sio Amestambwe. Akapiga bichwa Mistambwe hapa na Mbagala huko, bonge la bichwa, sio goli la 3. Mimi siku nililazwa. Nimekaa pale Temeke pale siku 3. Nachokwambia siku 3 mimi niko Temeke pale nimelazwa. Nimechanganyikiwa siamini. Goli 3 wanarudisha kipindi cha pili. Kwa hiyo hii yote tulikuwa tumekusanya yale, tumekusanya. Sasa tumegundua sasa hivi tunaanza kushindia nje. Yaani kitu cha kukanyaga ile bandari ya Dar es Salaam wakawa shaumia. Wakaenda wakanyaga bandari ya Zanzibar wameumia. Hivi wao washaumia, ndio maana wanarukaruka. Kila wakiangalia wanakuta goli 7 zipo. Nachokwambia wanakula 7 wale safari hii. Nachokwambia ni watangazaji, hamtaamini.
Bwana huyu ndo mzee Kadege bwana, tunamaliza naye hivyo kwa siku ya leo, lakini kubwa kabisa ni kusubiri mchezo wenyewe siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 3. Sisi kama Sat Media pia tutakuwepo katika kutazama huo mchezo kwa pamoja, afu tutarudi naye hapa. Wakichapwa tutarudi naye hapa mzee Kadege, wakishinda tutarudi naye, si ndio bwana? Basi ni hivyo.